Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Linakwenda na linaendelea vizuri, na tumekuwa tukifanya usajili kwa mujibu ambapo mwalimu ametoa maelekezo, na tumeendelea kufanya usajili kwa wachezaji wa kimataifa, na sasa hivi tunakwenda kwenye usajili wa wachezaji ambao mwalimu alipendekeza wawepo. Tunaendelea nao waliomaliza mikataba na ambao hawana mikataba, na itakapofika wakati ambao tutaona kwamba sasa hili zoezi linafikia mwisho, na wale ambao wengine labda kwa namna moja au nyingine wangependa separation iwepo, aidha kwamba kutokuendelea, basi tungeweza kulimaliza. Na kumekuwa na maelezo mengi na maswali mengi, watu wanauliza ajibu inakuwaje, ajibu inakuwaje, ajibu inakuwaje kila siku. Sasa tukasema kwamba jamani, tuna wachezaji wengi na Yanga mwaka huu imesajili wachezaji wazuri na wachezaji ambao moja kwa moja huna wasiwasi hata pasipokuwa na shaka la kumuingiza kwenye first 11. Kwa hiyo tungependa kuambia tu wana Yanga kwamba usajili wetu ni mzuri, wa wachezaji wazuri, kikosi chetu ni kipana, ni kikosi ambacho kitaleta ushindani mkubwa si hapa Tanzania tu, bali tunazungumzia katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo nataka kusemea tu swala la Ajibu kwamba baada ya mazungumzo, Ajibu ni mchezaji ambaye tumefanya naye kazi vizuri, Ajibu ni mchezaji mzuri, Ajibu mtu yoyote angeweza kupenda kuwa naye katika kikosi. Lakini mazungumzo yetu yalivyokwenda, tunaona kwamba sasa ifika wakati ambapo kwamba mwenzetu Ajibu kama mchezaji wetu na mwanetu, kwamba labda kama kulikuwa kuna sehemu nyingine yoyote labda anaona kwamba anaweza kaenda, kama klabu sisi tunasema kwamba hatuna matatizo na yeye, tunamtakia kama safari njema. Lakini sambamba na hilo, hapa ni nyumbani, kama kuna wakati yote atakuwa anaona kwamba ni vema basi arudi nyumbani, basi klabu kama Yanga haina matatizo na mchezaji kama Ajibu. Lakini Ajibu amemaliza mkataba wake, na kama ana sehemu nyingine ambayo anaona kwamba anaweza kaenda, basi klabu ya Yanga inatoa baraka zote. Lakini still kama anavyosema, narudia tena kwamba Ajibu ni mchezaji mzuri ambaye timu yoyote ingependa kuwa naye. Baada ya kusema hayo, napenda niwashukuru.